Mabibi na mabwana popote mlipo na wasalimu. Happy New Year of Prosperity. Happy New Year of 2024. Mwenyezi Mungu aweze kukupea afya njema na vilevile aweze kukupea kazi ambayo italipa mshahara mnono mwaka huu mpya, mwaka 2024. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza pamoja na baadhi ya wafuasi ambao walikuwa wamenunuliwa waliweza kudisrupt, kuharibu mkutano wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta upande wa Nyahururu. Mkutano huu ulikuwa umeandaliwa na chama cha Jubilee kuniradhi, chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka Mlima Kenya, ambapo walikuwa wanajaribu kudrive wananchi kutoka Mlima Kenya ambao hawajaweza kujiunga na chama cha Jubilee kuweza kujiandikisha kama wanachama wa chama cha Jubilee na vilevile kuweza kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kuweza kuharibu uchumi, kwa kuweza kukataa kupunguza gharama ya maisha, kwa kuweza kukataa kupeana ajira kuelekea kwa vijana. Viongozi MCA pamoja na baadhi ya wafuasi ambao walikuwa wamenunuliwa waliweza kuharibu mkutano huu huku wakisema maneno haya. Nataka uweze kusikiliza alafu nikuambie ni sababu gani William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua waliweza kuharibu mkutano wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta upande wa Nyahururu Town.
Jeremiah Kioni. Hapa hatavaa sufuria tena, na bio ninaongea nikiwa mjumbe ambaye amechaguliwa. Mimi ninataka kusema mbele ya serikali yangu ya UDA. Mimi ni mtu wa UDA na nilichaguliwa na UDA na siwachilii. Na hiyo maneno midomo midomo ati uchumi. Unajua anakuja na mambo ingine ati aga mambo ya uchumi aga sijui nini. Mchumi tugojee mpaka next year. Na hakuna serikali inaweza simamishwa bila kukata kodi. Let me tell you. Tupiga makelele, tupiga duru, hakuna serikali itaendelea hata nchi saije bila kukata kodi. Kodi ndio ujenga barabara, kodi ndio ulete maji, kodi ndio ulete madawa katika hospitali. Kazi yao ni kuchochea. Na wakati wanachochea, kama Kioni watu wake wote kutoka Ndaragwa wanakuja hospitali hapa Nyahururu. Na siwezi nikaambia mtu mgonjwa atitoka hapa juu wewe si wa Nyahururu. Hii hospitali ni ya kila mtu. Sisi wote tuko Kenya moja.
Serikali ipatiwe muda. Tulikuja kusema kwamba wenye walikuwa hapa ni watu ambao watu wa kutoka Ndaragwa na sehemu zingine walisema hawafai. Kwa hivyo sisi tunasimama kidete na viongozi ambao walichaguliwa, tunasema wapatiwe heshima na tunasema wakati huu sio wakati wa siasa, siasa ziliisha.
Just imagine mtazamaji wangu, mpaka sasa hivi bado kuna baadhi ya viongozi kama MCA pamoja na watu ambao wamenunuliwa wachache ambao wanazungumza kwamba serikali hii iweze kupewa wakati ili iweze kufanya kazi. Sasa kama serikali hii haijaweza kutimiza chochote chini ya mwaka moja na miezi mitatu, wanataka waweze kupewa wakati gani huu ili waweze kufanya kazi? Cha kushangaza, watu kama hawa ambao wameweza kununuliwa kutoka Mlima Kenya kuweza kuharibu mkutano wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee, wapee tu mwaka mmoja kuanzia sasa hivi wataanza kulia vile vile. Just imagine serikali hii imekuwa desperate mpaka inanunua watu ili kuweza kupiga kelele. Hivi karibuni baada ya kuweza kuona yale maandamano upande wa Nairobi ambayo yalikuwa yanasema ati kwamba wanataka housing project, hivi karibuni utaona maandamano ambayo yanakuja upande wa Kiambu ambayo yatakuwa sponsored na serikali ili kuweza kuandamana wakisema kwamba wanataka housing project. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha serikali hii kuharibu mkutano wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia hapa ili nikufahamishe mengi tena zaidi. Lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 upige subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kulike video. Ukisha like video, tafadhali share kuelekea kwa group 2 3 hivi, watu hawa waweze kupata ujumbe ambao umeweza kutendeka upande wa Nyahururu Town. Lakini kabla hatujaweza kusonga mbele, je, wewe unahisi ni kwa sababu gani serikali hii ambayo iko desperate ya William Samoei Ruto imeweza kuamua kudisrupt mkutano wa Jubilee wa Jeremiah Kioni, Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wa chama cha Jubilee upande wa Mlima Kenya, ngome ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Unahisi ni kwa nini? Mimi kulingana nami niko na sababu ambazo ni nne, nataka niweze kukufahamisha kulingana na hii kanda ambayo nimekuchezea, kitu ambacho nimeweza kujifunza na nikaweza kuona sababu ambazo zilifanya chama cha UDA kinachoongozwa na William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kuweza kudisrupt mkutano wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sababu ya kwanza ambayo imefanya serikali kuweza kudisrupt mkutano wa Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta upande wa Nyahururu town ni kwamba chama cha UDA and William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, they want to lock out Jubilee Party from Mount Kenya. Unajua serikali hii tangia ilipoweza kuingia mamlakani ama pindi tu walipoweza kuingia mamlakani, waliweza kuhire experts kutoka rubaa za kimataifa, experts ambao wataweza kuwasaidia ili kuwaelezea jinsi ambavyo chama cha UDA kitaweza kupata mizizi katika taifa la Kenya. Na hivyo basi strategy ya kwanza ambayo chama cha UDA kinachoongozwa na William Ruto, Rigathi Gachagua walianza nayo ni kuweza kuhakikisha kwamba wamefifisha chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. So hawa experts ambao waliweza kuhajwa ama waliweza kuletwa, waliwaambia kwamba wahakikishe kwamba chama cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka Mlima Kenya kimekufa kabisa, na ndio maana uliweza kuona William Ruto alianza kuwanunua watu kama vile Sabina Chege, Kanini Kega pamoja na baadhi ya wabunge kutoka chama cha Jubilee kutoka upande wa Mlima Kenya. So wanataka chama cha Jubilee kiweze kukufa kabisa kutoka upande wa Mlima Kenya, alafu hichi chama cha UDA ambacho kimeweza kuoza kiweze kufanya nini? Kiweze kuchukua mizizi upande wa Mlima Kenya. Na nielewa. Just imagine, si eti kwamba ni maandamano ambayo rais mstaafu pamoja na chama cha UDA, yani chama cha Jubilee walikuwa wanaleta Mlima Kenya. Hapana, they were just driving Kenyans to register to join Jubilee Party membership. Vile vile walikuwa wanawaelezea Wakenya jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuongeza taxes mpya, vile vile high cost of living. Lakini sasa serikali ikaamua kutumia pesa ambazo wanafaa kuwekea ruzuku vyakula, kuwekea ruzuku mafuta na kuweza kuwanunua baadhi ya wabunge, baadhi ya MCAs na baadhi ya wananchi kupigia chama cha Jubilee kelele upande wa Nyahururu. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba UDA party they want to lock out, to chase away Jubilee Party from Mount Kenya. Sababu namba 3 ambayo wanataka ama sababu namba 2 ambayo iliweza kufanya William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua kuweza kudisrupt ule mkutano wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni upande wa Nyahururu is Kenya Kwanza, they just want to deal with this perception of UDA party losing popularity in Mount Kenya. Yani chama hichi cha UDA kinachoongozwa na William Ruto na Rigathi Gachagua wanataka kabisa kuweza kufunika ile dhana ambayo imeanza kutoka Mlima Kenya kwamba chama cha UDA kimepoteza umaarufu, kimepoteza wafuasi kutoka Mlima Kenya. Sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba wamefunika hiyo aibu, lazima waweze kufifisha chama cha Jubilee. Lazima waweze kudisrupt mkutano wa wale viongozi ambao wanafanya chama hichi cha UDA kuweza kupoteza umaarufu upande wa Mlima Kenya. So currently as we speak, even you yourself, you know that in Mount Kenya UDA party has lost popularity. Watu kutoka Mlima Kenya wameweza kuhama, watu ambao waliweza kumpigia Bwana William Samoei Arap Ruto kura pamoja na wafuasi wa Uhuru Kenyatta ambao waliweza kujiunga na UDA kwa kuweza kudanganywa, sasa hivi wamechanuka akili na badala yake wamehama, aidha wameingia kwa chama cha Jubilee ama muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Na serikali hii kutaka kufunika hii ya aibu kwamba chama hichi kimeweza kupoteza, chama hichi cha UDA kimeweza kupoteza umaarufu upande wa Mlima Kenya, lazima wahakikishe kwamba wanaharibu mikutano yoyote ambayo inaandaliwa na chama cha Jubilee pamoja na mikutano yoyote ambayo inaandaliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta upande wa Mlima Kenya. So they want to do away with this perception of UDA party losing popularity in Mount Kenya. Unajua chama hichi cha UDA kile kipindi cha kampeni ulikuwa unapata William Samoei Ruto akienda kama Kiambu anapata reception ambayo ni ya zaidi ya watu 50,000, watu zaidi ya 100,000. Lakini sasa hivi William Samoei Ruto akiwa anaandaa mkutano upande wa Mlima Kenya, he has to dig deep into his pocket, atoe pesa ambazo atapeana kuelekea kwa viongozi upande wa Mlima Kenya kuweza kuwanunua baadhi ya wafuasi angalau waweze kuhudhuria mkutano wao. Unanielewa? Na hichi chama cha UDA kimeweza kupoteza popularity kutokana na kwamba William Samoei Ruto amekataa kupeana employment, William Samoei Ruto ameweza kukataa kupunguza gharama ya maisha, William Samoei Ruto ameweza kukataa kupunguza taxes hizi ambazo zimeweza kufanya mkutano huu wa chama cha Jubilee kuweza kukua disrupted, kwa sababu walikuwa wanawaelezea Wakenya jinsi ambavyo kitu ambacho kinaitwa taxes zimekataa ama serikali ya Kenya Kwanza imekataa kupunguza. Sababu namba 3 ambayo imeweza kufanya chama hichi cha UDA, William Ruto, Rigathi Gachagua kuweza kudisrupt mkutano wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, they don't want what we call the discussion of cost of living in Mount Kenya. You know very well when Jubilee Party started their strategy to register members in to join Jubilee Party, they said that they are going to enlighten Kenyans about the cost of living. They are going to call out William Samoei Arap Ruto at least to lower the cost of living. So, hii cost of living imekalia William Samoei Arap Ruto vigumu tena zaidi kupunguza. The other day, when William Samoei Ruto was having a conversation with journalists, aliweza kusema kwamba yeye hana uwezo wa kupunguza gharama ya maisha katika taifa la Kenya, na vile vile hana uwezo wa kuweza kupunguza what we call fuel prices katika taifa la Kenya. So ili kuweza kuhakikisha kwamba hili swala la cost of living halitafanya aweze kupoteza umaarufu wa Mlima Kenya, atakuwa anahakikisha kwamba mikutano yoyote ile ambayo itakuwa inaandaliwa kuweza kudiscuss about the cost of living itakuwa disrupted, jinsi ambavyo umeweza kufanya. So iwapo hata Raila Odinga ataenda Mlima Kenya aende kuzungumzia cost of living, utaona maafisa wa polisi wameweza kujazwa pale. Kama sasa hivi jinsi ambavyo tunaongea, let me tell you this for free. Kama sasa hivi jinsi ambavyo tunaongea, kuna mkutano ambao Maina Njenga alikuwa anapaswa kuweza kuandaa upande wa Mlima Kenya, Nyeri County. Unanielewa? Mkutano ule maafisa wa polisi zaidi ya 3,000 wameweza kutuma pale ili kuweza kuhakikisha kwamba Maina Njenga hataweza kuandaa mkutano ule, kwa sababu Maina Njenga ataenda kufanya viongozi hawa wa Kenya Kwanza kupoteza umaarufu kutoka upande wa Mlima Kenya. Maina Njenga ataenda ku enlighten Kenyans upande wa Mlima Kenya, asua Nyeri County, kuhusu cost of living. So they have to use the state machinery so that they can disrupt this meeting. Hiyo ndio sababu nambari 3 ambayo imeweza kufanya serikali kuzuia mkutano wa chama cha Jubilee upande wa Nyahururu, kwamba they don't want the discussion of the cost of living kuendelea. Unanielewa? Sababu namba 4 na ya mwisho ambayo imefanya chama hichi cha UDA pamoja na William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kuweza kudisrupt mkutano wa Uhuru Kenyatta upande wa Nyahururu. Yani William Ruto and Rigathi Gachagua, they just want to provoke Uhuru Kenyatta. Unanielewa? Yani wanataka kumchokoza Uhuru Kenyatta waone jinsi ambavyo ana react. Kumbuka kwamba Mlima Kenya ni ngome ya Uhuru Kenyatta na chama cha Uhuru Kenyatta kinahitajika angalau kiendelee kuandikisha kitu ambacho kinaitwa wanachama, angalau kiweze kukua chama kubwa. So hii harakati ya kuweza kudisrupt mkutano wa Uhuru Kenyatta Jeremiah Kioni upande wa Nyahururu, wanataka kuchokoza Uhuru Kenyatta waone jinsi ambavyo atareact, alafu waweze kupata nafasi ya kumuingililia Uhuru Kenyatta vizuri, waweze kupata nafasi ama waweze kupata maneno ambayo watakuwa wanatembelea come 2024. Kwa sababu ukiweza kuangalia chama cha UDA kiliweza kupewa wakati, wakatembea Mlima Kenya wakaandikisha wanachama, wakatembea Nyanza wakaandikisha wanachama. I don't see the reason as to why serikali ya Kenya Kwanza inaamua kudisrupt mkutano wa chama cha Jubilee ambacho kilikuwa kinapita pita angalau kuweza kuandikisha wanachama wao. Kumaanisha William Samoei Ruto anataka kuua demokrasi, anataka kuua vyama vingine, abaki na chama chake cha UDA kutoka upande wa Mlima Kenya. So they want to provoke Uhuru Kenyatta ndiposa waweze kuona jinsi ambavyo atareact. Kutoka hapo waanze kupata mambo ya kutembelea. Anyway, hayo ndiyo kulingana na mimi nimeweza kukueleza kitu ambacho kimeweza kufanya chama cha Jubilee, William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua kuweza kudisrupt mkutano wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta upande wa Nyahururu. Lakini je, kulingana na wewe maoni yako ni yepi? Wewe unaona ni kwa nini serikali imeamua sasa hivi chama cha Jubilee lazima kiweze kufariki katika taifa la Kenya? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Utaniwia radhi bwana, naenda kumaliza mwaka nikiwa na homa na nitaenda kuanza mwaka na nikiwa na homa. Tupatane kwa kanda ijayo.